Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah, yeah.
Mimi kwa tutazungumza.
Sasa wewe, mbona uko na haraka hivyo?
Mke wangu nini?
Unajua unatakiwa unywe chai.
Chai tena mamangu. Mimi natakiwa niwahi kikao, yani saa 1:30 natakiwa niwepo ofisini usiku.
Hapana bwana, utawahi. Dachozi!
Kwa nini tena?
Chai.
Ni wewe leo unaita utoto sasa.
Hapana bibi, unatakiwa unywe chai.
Wewe unataka kunichosha kwa kikao.
Shikamoo. Chai.
Maraba.
Chai tayari Dachozi. Kila kitu kipo sawa madam.
Chozi. No, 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 no. No time to waste.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Hapa ndo kwa mjukuu wako ajaye. Karibu mama.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Karibu sana.
Asante kijana wangu.
Shikamoo mama. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mama, mimi nikukaribishe, karibu sana, lakini umekuta niko na haraka na wahi ofisini mara moja kwa sababu kuna kikao. Nafikiri nikienda baadaye nikirudi tutazungumza zaidi.
Usijali kijana wangu, kwa kuwa nitacheza na mjukuu wangu ajaye, ili akitoka awe na afya njema na mwenye maadili mazuri. Unajua tena.
Ila nikukaribishe, karibu sana.
Kazi njema kijana wangu.
Mke wangu. Baadaye.
Babe, unaondoka hujamwaga mtoto. Baby. We Chozi.
Ndiyo mama, nakusikiliza.
Ndio ulivyofunzwa hivyo kwenu eh? Hmm? Kwamba mgeni akija usipokee mizigo yake, si ndio? Hmm? Eh?
Nilikuwa na mwai madam, nimeona kama hayuko sawa.
Mzigo unataka aingize bibi yako? Hmm? Naomba chukua mabegi peleka ndani. Fanya haraka. Wewe beba vizuri. Mama, umemwona huyo mtu mweusi mweusi? Eti ndo anataka kushindana na mimi. Ataniweza kweli?
Ataweza wapi? Ndio nimefika kwa Mpenda. Aya, kaniandalie chakula, nataka pilau na maini.
Usijali mama, kuna kinyago changu bwana kitakuandalia vyakula unavyovipenda wewe tu.
Sihitaji anipikie msichana wa kazi. Mwambie mke mwenzio anipikie.
Mbona vita inaanza mapema?
Fanya haraka.
Sawa mama, ngoja nifanye vile unavyotaka.
Aya. Naomba utanipisha kwa jioni.
Aya, sawa.
Sawa.
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi.
Bora hii ndo kali.
Na bwana, hiyo sio nzuri.
Bwana wewe mwacha tuangalie.
Afu baby, hichi kidani hichi ungenigaia mimi.
Alafu mimi nikupatie hiki hapa.
Hapana.
Bwana nigaie.
We, kuhusu hichi kidani acha mwache.
Hivi bibi hiki hapa.
Acha bwana, ndio sio unagusa gusa hichi kidani hicho.
Jamani, nguo gani unakuja nayo hapo kwa kakako?
Wifi kitu gani jamani eh? Hasa hapa cha ajabu kiko wapi?
Sasa unakuja kukaje mbele ya kakako hivi jamani?
Inawezekana huyu ndo akawa babangu pekee alobaki katika hii dunia.
Sawa, sijakataa. Huyo ndo baba yako. Ndo mnakaa hivi. Kwa nini usikae pale?
Sasa pale kakae wewe.
Jo. Yaani hivi ndo mnavyozoeshana na dada yako kukaa? Basi wifi, ngoja niwaache, inaonekana mna siku nyingi hamjapiga stori.
Haina shida, haina shida wifi. Sikia nikwambie, mbadilisha kile kipindi pale. Mimi sikipendi jamani. Mbona umeking'ang'ania?
Joel, umefurahia utajiri?
Yeah, nimefurahi.
Safi sana. Sasa tunakubadilishia masharti, utapewa masharti mengine. Kila Alhamisi utalala chooni.
Ha?
Haitoshi, siku ya Alhamisi unatakiwa usilale na mke wako, usiingiliane naye, mwiko wa mizimu, ila badala yake unatakiwa uende ukawanunue changudoa wawili kwa siku ya Alhamisi, wote unapita nao.
Lakini Bimtamu, mimi yule ni mke wangu. Nawezaje vipi kumkatalia kufanya chochote na mapenzi na yeye? Wakati ana haki na mimi muda wote, mimi ni mume wake na asijawahi kufanya siku, yani sijawahi yani kumkatalia siku yote kufanya mapenzi na yeye. Alafu naanzaje kukataa?
Kwa hiyo unataka pesa ya mizimu au unamtaka mke wako?
Navipenda vyote, mke na pesa vyote nataka.
Basi lala chooni. Na pia nakupa msaidizi wako, ni huyu hapa,
Huyo
ndio huyu.
anakuwa nyumbani kwangu?
Yaani ni mdada wa kazi wa ndani kwako. Nimekuja mwenyewe, naona usije ukakosa kuzingatia ya maswala aliyokuambia ukiti yangu yote uyafanye. Tumeagiza simizi, umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Wakisha umeenda sawa. Sasa utajiri umeupata, atupe mali yetu. Urudishe hiyo pete. Hiyo pete hiyo ya utajiri. Utajiri wewe ushaupata tayari. Wewe utupe hiyo pete. Utakuwa tajiri sana wewe Joel. Sasa utufuate tunachotaka sisi hapa, utakuwa tajiri kweli. Umenielewa? Msaidizi wangu, unapokwenda huko uende kwa makini. Kile cho asiingie mtu. Uhakikishe na huyo Barami Samela la chooni. Umenielewa? Umenielewa? Anakutakia kila kitu.
Asante mwalimu.
Ameweza kwenda sasa.
Tunaweza kwenda.
Ameweza kwenda.
Naenda naye leo leo huyu. Sasa anaendaje vipi na nguo hizo?
Oh, Amna, naenda kubadilisha nguo zake za kisichana wa kazi bwana, atavaa ya magauni yake yenyewe hayo. Nishamwandalia tayari hapa. Mizi tayari nishaandaa. Umenielewa?
Aya, asante. Mtoka bana. Una akili gani?
Sasa hapa cha ajabu kiko wapi eh? Mimi sioni ubaya wa aina yoyote hapa.
Wewe Kendi bwana wewe. Mko na heshima basi kwanza.
Alafu sikia nikwambie, hizi nywele kama zimechoka choka kidogo. Uniambie kesho
Aya wewe. Hivi huwezi kuona kama nipo na wifi yako wewe, mambo mengine usiyafanye mbele yako. Hivi Kendi nini shida lakini?
hivi kitu gani bwana? Hebu badilisha kipindi pale bwana, nibadilishie bwana.
Mtoka tu.
Vitu vingine kama ni pepo vile.
Anateseka ndani visana vioja. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah, yeah.
Halo? Habari sasa hivi? Wapi chumbani? Sawa, usikate, ngoja nikaangalia.
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah, yeah. Pesa za masharti zinabana, mume na mke hawapaswi kukutana. Mke kampenda getiman, kisa mume yuko bize, yuko bize.
Mzee wangu.
Saizi.
Salama, habari yako?
Safi. Mimi nisivute sana. Nadhani kwamba nilikuja kwa lile swala ambalo nilikupigia simu. Mimi kwenye kampuni nimeingia roho sana kaka. Kuna vitu kwenye kampuni vimepotea na mimi ndo nilikuwa nimesimamia kila kitu, hivyo naambiwa mimi nirudishe kila kilichopotea. Kwa hiyo ndo maana nilikupigia simu nikasema sina mtu wa karibu wa kulisolve hili, ama basi kukaa na kufikiria ni anisaidie mawazo gani, nione kama una chochote ambacho unaweza kunisaidia kwa chochote ama kimawazo kaka, ndio maana niko hapa.
Unajua leo ndo nimekuja kuamini kwamba mtu unaweza kuwa na matatizo, sawa, ukampelekea mtu matatizo, ukajikuta matatizo ya mwenzako ni makubwa kuliko yako wewe. Si unanielewa? Hapa napozungumza na wewe na matatizo makubwa mno, tena ya kifamilia. Nimepita pita zangu huko, nilimweka ujauzito mwanamke. Yule mwanamke haijatosha, ule ujauzito wake ameubeba, ameniletea nyumbani, naishi naye pale nyumbani. Na yule mwanamke haijatosha, amemwita mama yake, yuko niko naye pale nyumbani, tunaishi wote pamoja. Si unaelewa? Na ni msumbufu. Unajua msumbufu? Kwa hiyo mimi nafikiri huku ndio maana nikaamua kutoka huku ndani kidogo, kuna meeting meeting, sawa? Mambo hayo ya kampuni kampuni. Kwa hiyo nafikiri nitakutafuta, tutazungumza, tutalisolve hilo tatizo. Sawa? Tutajua tunafanyaje ndugu yangu.
Haya kaka.
Hakuna kinachoshindikana.
Haya. Pole na wewe na matatizo.
Ah, shukrani sana. Nawe pole pia. Ndio wanaume.
Haya. Haya, uwe na kazi njema. Haya.
Mke anateseka ndani visa na vioja. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, yeah. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah, yeah.
Kwa hiyo wale sio kwamba wanalima kule shambani. Hapana. Wale wanataka tu kunila tu pesa zangu. Sababu sio kila siku tu kiongozi tunaomba tusaidie hapa matuta haya si hivi na hivi na hivi na hivi. Natumia hela. Mara ngapi tumeenda mke wangu shambani kule hawajalima?
Sema mume wangu sasa hivi umekuwa busy sana na kazi. Umekuwa mvivu kweli kwenda shambani.
Hata kama lakini wanatakiwa waheshimu pesa ya mwanaume mwenzao, kwa sababu tunahangaika, tunatafuta pesa, tunagawana riziki. Maisha ni yale yale yanazunguka, mzunguko. Sio unanielewa? Kwa hiyo mimi najua wale hawalimi.
Kwa umesema tunaenda kesho?
Next week ndio inabidi twende.
Sawa, itapendeza sana.
Napendeza sana.
Oh, mm, oh, yeah. Sumu ya penzi, maumivu ndani kwa ndani, kasa ni mingi, aujui umpe nani moyo, mapenzi pesa, amechepuko kwenye ndoa inatesa, mchepuko unafosi mje mwishi nyumba moja. Hey. Na mke anateseka ndani visa na